Okay, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa FABIDIGO TV. Leo ni siku ambayo tumeamka na shangwe kwa kuwasikiliza na kuwaangalia mashabiki wa Simba Football Club ambao tumekuwa nao kwa muda wote kutoka jana pale waliposhinda, ambapo Simba wameshinda magoli 2-0, ambapo magoli yakawapeleka kwenye penati baada ya kuwa bila bila, yani maana yake kwamba ile Al Masry walishinda magoli mawili kwao na Simba wameshinda magoli mawili kwa Mkapa, ikawapelekea kuenda kwenye penati ambazo zilipigwa, Simba wakipiga penati nne wakipata penati zote nne, na wale wakipiga penati tatu wakipata penati moja, ambayo ikawapelekea kwamba wakashindwa kuendelea kupiga nne baada ya kuona golikipa Kamara Pinpin kuonekana kwamba amezichomoa penati mbili. FABIDIGO TV ikishuhudia mechi hiyo, tukiangalia kwamba Simba Football Club wamejitahidi kwa namna yake, lakini pale tunapotaka kukwambia ukweli ni huu mmoja, yani kwamba Simba wametoboa kufika nusu fainali baada ya miaka mingi sana, wakiwaalika wakina Mama Mposa na viongozi wengi wa dini, mashehe na watu wengine wote wakimtegemea Mungu kwa wakati huu. Basi Mungu amefanya yake na kuwafanya Simba wafuzu na kufika robo fainali. Lakini wanasemaje watu? Wanasema mambo mengi sana ambayo yanakaribia kwamba ni siku ambayo Simba wanafurahi, wanashindwa hata cha kuongea. Viongozi wa Simba na mashabiki wa Simba wanabaki kupiga mayowe na kidedea. Leo ni siku ambayo tunaripoti hizi habari tukifurahi na kusema kwamba Tanzania kidogo sasa tunaelekea kuzuri baada ya Yanga kufika fainali mwaka 2023, wakipigwa kwa penati kwenye wakitolewa kwa goli, wakishindwa kuchukua ubingwa kwa sababu ya goli la ugenini. Lakini leo Simba angalau nao wanafika nusu fainali baada ya miaka mingi kutoka mwaka 1993. Leo tunaweza kusema Simba na Yanga zinatubeba kimasomaso timu zetu nchi yetu ya Tanzania. Mpaka Samia Suluhu Rais wa Tanzania amewaposti jana mchezaji wa Simba ambaye anaitwa Elia Mpanzu pamoja na mchezaji ambaye anaitwa Kibu Dennis kwa pamoja kuwapongeza kwamba Simba hongera kwa kufuzu nusu fainali. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na Milo FABIDIGO katika YouTube channel ya FABIDIGO TV.